Rekodi bango Teo.
Hili jimbo la Ilala, jimbo la Ilala linasema wanawake 19 wako bungeni kwa sheria ipi? Wanawake 19 wako bungeni kwa sheria ipi? Wacha wachungulie. Kwanza kwa nini hatujafungua geti? Hili jimbo la Mbagala, jimbo la Mbagala linasema Jaji Mutungi must go. Jaji Mutungi must go.
Akwende
kabisa. Akalima vitunguu. Jimbo la Ilala, jimbo la Segerea linasema Tulia, acha kukanyaga katiba.
Wafungue, tunataka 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 wafungue, hatuondoki, wafungue, hatuondoki, wafungue, hatuondoki, wafungue, hatuondoki, wafungue, hatuondoki, wafungue,
Hatuondoki. Ni dalili za uoga, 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 ni dalili.
Risala kwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusu kuwakumbatia wanawake 19 bungeni ambao hawana chama. Sisi BAWACHA tunaungana na Watanzania wote wapenda haki ndani na nje ya nchi kupinga vikali uwepo wa wabunge 19 ambao hawana chama kinyume na katiba ya nchi. Kumbushe wananchi pamoja na watu wote mnaotufuatilia, wanawake hawa 19 walivuliwa ubunge na kamati kuu ya chama chetu tarehe 27 Novemba 2020 baada ya kwenda kujiapisha bila ridhaa ya chama. Hata hivyo, walikata rufaa kwenye Baraza Kuu na tarehe 11 Mei mwaka 2022 Baraza Kuu la chama chetu liliunga mkono maamuzi ya kamati kuu ya chama chetu na walifukuzwa uwanachama. Na leo ni mwaka mmoja kamili tangu Baraza Kuu limefanya maamuzi ya kuwafukuza wanachama. Ibara ya 71 ya katiba ya nchi inasema mbunge atakoma kuwa mbunge na ataacha kiti chake ataacha kiti chake kama atakuwa amefukuzwa uwanachama na atakoma kuwa mbunge. Spika Tulia, wewe ni mwanasheria na unafahamu kuwa una watu ndani ya bunge ambao hawana sifa ya kuwa wabunge. Na kukumbusha, wakati wewe ukiwa naibu spika katika bunge la 11, Chama cha Mapinduzi kilimvua wanachama Sophia Simba na hatua zilichukuliwa haraka kwa kuondolewa bungeni. Vivyo hivyo wabunge 8 wa CUF walipovuliwa wanachama, mara tu barua ilipofika mezani kwa spika alichukua hatua kuondoa wabunge hao. Nini swala la hawa wanawake 19 unalifungia macho? Kuna nini nyuma ya pazia? Kuna kesi inaendelea mahakamani haina mashiko, kwani hakuna zuio lolote la mahakama linalowapa kinga ya kuendelea kuwa ndani ya bunge, wanapaswa kuwa nje ya bunge.
Shwari.